Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari ya siku ya leo, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 56. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, Umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amempokea Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wazo kuu tunalopata katika masomo ya leo ni kwamba katika maisha ya Mama Bikira Maria, mapaji 7 na matunda 9 ya Roho Mtakatifu yanaonekana dhahiri. Somo kutoka waraka wa Warumi sura 12 mstari wa 9 mpaka wa 16 linaeleza mawaidha ambayo Mtume Paulo anawaambia Wakristo wa Roma. Kwa kifupi, anawaambia pendo lao lisiwe na unafiki, wachukie lililo ovu wakiambatana na lililo jema. Bikira Maria kwa kwenda kumtembelea shangazi yake Elizabeti aliyekuwa mjamzito, anadhihirisha wazi mapaji 7 ya Roho Mtakatifu yalivyojaa ndani ya maisha yake, kiasi kwamba matunda yale 9 ya Roho Mtakatifu yanatiririka tu katika kila anachofanya. Katika Injili tunaona hiyo furaha katika Roho Mtakatifu inafurika na Bikira Maria anaitoa kwa kuimba utenzi wake, mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Wewe mpendwa muumini Mkatoliki, pamoja na kuzungukwa na sakramenti na visakramenti ambavyo majirani zako wanaviazima na kuvitumia hadi unawaonea wivu, bado huoni makuu Mwenyezi Mungu aliyokutendea? Ni Roho Mtakatifu anayetufungua macho ili kuona maajabu aliyotujalia kwa kutupa akili na utashi. Mama Bikira Maria akijaa Roho Mtakatifu analitambua hilo na kusema, Mwenye nguvu amenitendea makuu. Tumwombe Roho Mtakatifu aje alegeze ukaidi, apashe moto ubaridi wa mioyo yetu na kunyosha upotovu wote katika jumuiya zetu. Tujiunge na mama yetu Bikira Maria katika kuwaombea wanachama wa Legio Maria ambao kama askari wa Maria mara nyingi bila kelele sana na mbwembwe wanaendelea kuonesha uso wa Roho Mtakatifu katika kanisa kwa kutenda matendo yanayoonesha mapendo ya Kikristo katika jamii. Sisi wote wabatizwa tunaongoja Roho Mtakatifu tufungue macho tuyaone makuu anayotutendea Mwenyezi Mungu katika mazingira yetu, katika shughuli zetu za kila siku na katika ushuhuda wetu kwamba Roho Mtakatifu yupo kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo.